Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo nina hoja hii, ni jinsi gani dunia hii itakavyokwisha. Nianze kwa kusema tukiwa tunasoma sekondari tulikuwa na mada fulani ambayo ilikuwa inazungumza juu ya nadharia mbalimbali za watu, jinsi walivyosema namna gani maisha yalivyoanza katika sayari hii dunia. Tulikuwa tumetazama hapo nadharia mbalimbali, maisha yalianzaje, watu wanadhani nini. Lakini kwa bahati mbaya hapakuwa na mada ambayo ilikuwa inahusu namna ambavyo maisha yatakavyokwisha katika dunia yetu. Leo watu wengi wana maswali, dunia hii itaishaje? Wengine wanafikiri pengine Rais Putin wa Urusi atakuja kulipua nyukilia katika ghala zake na kisha dunia hii itakwisha. Wengine wanafikiri pengine Rais Trump kutoka Marekani naye atafanya hivyo na hatimaye dunia itakwisha. Sikia, majibu yapo katika Danieli sura ya 2, unabii muhimu sana katika unabii wa Biblia. Hapo tunaipata ndoto ya muhimu aliyoiota mfalme Nebukadreza, na alisahau ndoto hiyo. Lakini ndoto hiyo tunajifunza ya kwamba Danieli alioteshwa tena ndoto hiyo na Mungu, nayo ilikuwa ni sanamu kubwa iliyokuwa na madini ya namna nne. Kichwa kilikuwa ni madini ya dhahabu, lakini kifua pamoja na mikono ilikuwa ni madini ya fedha. Tumbo na kiuno ilikuwa madini ya shaba, na miguu ilikuwa ni madini ya chuma. Halafu kwenye nyayo kulikuwa na nusu chuma na nusu udongo. Tafsiri ya ndoto hii, pendwa mtazamaji na msikilizaji, ilikuwa ni kwamba ilikuwa inawakilisha falme nne ambazo zingetawala kabla dunia haijaufikia mwisho wake. Na Danieli 2 fungu la 28 anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Mtazamaji wangu, ni kwamba dunia hii ingepitia falme nne kabla haijaufikia mwisho wake. Na kichwa cha dhahabu kiliwakilisha ufalme wa Babeli uliotawala tangu mwaka wa 606 mpaka mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa. Lakini kifua pamoja na mikono ya fedha iliwakilisha ufalme wa Umedi na Waajemi tangu mwaka wa 539 mpaka mwaka wa 331 kabla Kristo hajazaliwa. Na kisha tumbo pamoja na kiuno madini ya shaba ilikuwa ni ufalme wa tatu wa Uyunani ulianza kutawala tangu mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa. Na kisha unakuja chuma, miguu ya chuma. Hii iliwakilisha ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi, tangu mwaka wa 168 kabla Kristo hajazaliwa mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo kuzaliwa. Baada ya hapo historia ikahamia katika vidole au katika nyayo, nusu chuma na nusu udongo. Toka wakati huo mwaka 476 AD ama baada ya Kristo mpaka leo tupo katika nyayo. Sasa baada ya hapo ndoto ilikuwa inaonyesha kwamba jiwe lingetoka mlimani ambalo halijachongwa bila kazi ya mikono lingeipiga sanamu. Huo ni ujio wa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Daniel 2:44 anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Hapa tunaambiwa ya kwamba kuna jiwe linakuja kutoka angani. Hili jiwe ndilo litakalohitimisha historia ya sayari hii dunia. Hivyo basi huna sababu ya kuwaza ni nani atakayemaliza dunia hii. Biblia inajijibu yenyewe katika unabii muhimu wa kitabu cha Danieli sura ya 2. Dunia hii itakwisha kwa kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu ambao utavunja falme hizi zote. Mataifa yote unayoyajua yataangushwa chini, ufalme wa Mungu utasimama. Na haya mambo yanakuja hivi karibuni. Tunaziona harakati za mwisho wa wakati zikigonga. Masikio yetu yanawasha yanaposikia habari mbalimbali zinazoonyesha mwisho kwa sayari hii dunia. Jiandae kumpokea mfalme, anakuja upesi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pamoja na kutazama video zingine nyingi ambazo nimekuwa nikiposti juu ya maada ndefu kabisa kuhusu unabii huu wa Biblia. Na Bwana akubariki.